Lakini namba mbili, tuwe macho wana Yanga, tuwe macho kwenye huu mjadala, sababu atakayekwenda kuathirika ni sisi. Furaha yetu itakwenda kushuka. Watu wana target furaha ya Yanga ambayo tumeipata kwa muda mrefu. Sasa tukiridhika, tukisema tumerelax na watu waendelee kuingia ndani ya nyumba yetu, waenyoka waendelee kuingia, waendelee kula watoto wetu, waendelee kula vitu vyetu, mwisho wa siku tutakaodhalilika ni sisi Yanga. Narudia tena, kama kuna shida yoyote, kuna jambo linalohusu Yanga, tutalizungumza ndani ya nyumba yetu wenyewe kama Yanga, alafu nje Yanga inabidi itangulie, kwa sababu mbele tuna Champions League, mbele tuna ngao ya jamii, na ni vitu ambavyo wapinzani wetu, na video zipo na ushahidi upo, wameketi vikao kuhakikisha Yanga inaanguka. Tunazo video, ushahidi tunao wa video, tunao ushahidi wa audio, tunao ushahidi wa picha, vikao vikiendelea huko kuhakikisha Yanga inatoka hatua ya awali, na wana Yanga wanajua hii taarifa, wanajua vizuri Yanga inatoka hatua ya awali na Yanga inafungwa kwenye ngao ya jamii. Kwa hivi vikao vyao matokeo ndo haya, wanapush vizuri, wanaingiza kuni vizuri, moto uendelee kuwaka.